Kwenye nyumba ya mzee Clement Mtabila ambaye nadhani sasa wamenunua kina Barun, wameweka ghorofa pale pale. Ukisogea mbele mtawalini ule ule, ukitazama juu pale unakuta Bitatu Buti Mzee, unamkuta na mzee Moksini. Hao wote wakati huo walikuwa watu watano hao. Hii ndio historia ya gerezani, na nikisema kuwa nizungumze tunaweza tukakesha hapa, lakini kutosha mtaa Kipate ule namba 69 ambapo ndipo kuatishe mzee Kleist baba yao, wakati wa harakati hata tano wajaunda pale, waliweka mtambo wa kuandika barua za uchochezi. Nikisema barua za uchochezi ni wote mnaelewa. Na mwandishi wa barua hizo alikuwa nani? Ali Kleist Sykes. Nani anamsaidia kwenye kazi ya kuandika kuchapa zile barua? Alikuwa mkewe Bi Zainab. Basi watu wa Special Branch wametafuta zile barua zinatoka wapi, zinatoka wapi, mwisho wakajua hizi barua zinatoka nyumba ile pale akipata. Kulikuwa na special branch mmoja anaitwa Amri Koyamba. Mzee Ali kila kuzungumza naye atamtaja huyo, anasema alimtesa sana huyo. Amri Koyamba akaweka mitego pale. Bizamu anachagua, anachungulia nje, anaona all clear, hakuna chochote, anamwambia bwana, tuanze kazi. Wanaanza kuwasha mashine tu, ngo mlango unagongwa ngongo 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 ngongo. Anachungulia askari, akamwambia bwana, wameingia askari. Basi bwana Ali anasema nilichukua makaratasi yale na wino, nikaenda nikakimbia chooni, siku zile vyoo vyetu tunavijua vya shimo, nikamwaga pale, tia ndoo ya maji, wino tupa mle, nikachukua mashine ile, ua kwa ua, ua kwa ua. Wanaingia special branch pale, hakuna kitu. Koyamba akamwambia, wewe Ali, wewe tukamata tu wewe. Hii ndio historia yetu. Sasa nisirefushe maji.